Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini mengi haya yana faida kubwa sana. Bwana, kwa sasa story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako social medias ni kuhusiana na Diamond kwenda zake huko Afrika Kusini, kwenda kukaa huko kwa muda mwezi mmoja, huku akiwa yuko karibu sana na familia yake ambayo iko huko, nikimaanisha Zarithebosslady pamoja na watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Bwana, furaha ambayo ipo kwa Tiffah na Nillan ni furaha ambayo haipimiki. Ni watoto ambao walimisi baba yao kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa wamepata nafasi kubwa sana ya kuwa na baba yao karibu. Lakini story kubwa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na Zarithebosslady kuhamia mjengoni, kuhamia katika mjengo ambao anaishi Nasib huko Afrika ya Kusini. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, lakini sisi kama Zedee Media tukaamua kukuletea story hii kiundani zaidi ili kuweza kukupa uhakika yale yote ambayo yamekuwa yakizungumziwa kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako kuhusiana na story hizi ambazo zimekuwa zikitrend kunako social medias, especially video ambayo tumekuwa tukikupostia hapa Zedee Media kuhusiana na issue hii ya Zarithebosslady pamoja na Diamondplatnumz. Bwana, issue ya Zarithebosslady kuhamia mjengoni kwa mzee mzima Diamond ni issue ambayo kila mmoja amefurahia sana, hasa mashabiki ambao wamekuwa wakiipenda kapo hii na kuishabikia kila itopo leo. Wamefurahia sana kuona kwamba Zarithebosslady kwa sasa amehamia mjengoni ambapo yupo Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia kiukweli, kwa sababu mashabiki wengi wao wanatamani kuona kwamba watu hawa wanaoana, wanakuwa mke na mume, wanaishi nyumba moja, wanalea familia yao na zile tofauti zao zote waziweke pembeni. Ni kitu ambacho mashabiki wengi wanatamani sana kuona swala hili linatoka na linakuwa ni nzuri sana kwa upande wao wawili, Zarithebosslady pamoja na Diamond, kwa sababu watakuwa wamewatengenezea nafasi kubwa sana watoto wao kuweza kupata furaha ya kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu tumeshuhudia pia watoto hawa wakiwa mbali na baba yao mara nyingi huwa wanalia na vitu kama hizo, kama jinsi ambavyo Zarithebosslady amekuwa akituonyesha kwamba watoto wanalia, wanamlilia baba yao na vitu kama hizo. Lakini kwa sasa story kubwa ambayo ipo ni kuhusiana na Zarithebosslady kuishi na mzee mzima Diamond huko Afrika Kusini. Naweza kusema kwamba Zari amehama kwa mwezi mmoja nyumbani kwake, kwa sasa anaishi na Diamond mjengoni. Anapika, Diamond anapukuliwa na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana. Bwana, maoni ya watu wengi hapa ni kuhusiana na issue hii. Watu wengi wamefurahia sana kuona kwamba kwa sasa Zari amehamia mjengoni ambapo yuko Diamondplatnumz. Nitakusomea baadhi ya maoni ambayo wadau wameweza kutoa katika posti mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akiziposti akiwa na watoto wake, lakini pia posti ya leo ambayo Tiffah katika ukurasa wake wa Instagram iliweza kupostiwa picha ikionyesha akiwa na Diamond wakiwa maeneo fulani hivi ya kujidai. Ni kitu ambacho kila mmoja amefurahia sana na ni picha ambayo ina maoni mengi sana. Yaani picha ambayo ina maoni mengi sana, kila mtu amezungumza la kwake, furaha yake kwa Diamond pamoja na watoto wake. Kila mmoja amezungumza yale ambayo anahitaji kuyazungumza. Kwa hivyo ni comment nyingi sana ambazo siku ya leo nitakusomea za mashabiki ambao wamekuwa wakikubali swala hili, lakini pia ambao wamefurahia kuona kwamba kwa sasa Diamond yuko karibu sana na familia yake hii. Lakini bado mashabiki wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Hivi kwa nini watu hawa wasioane? Naweza kusema kwamba lile swala ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu la kuoana kwa hawa watu wawili Diamond pamoja na Zarithebosslady liko pale pale. Yaani swala lile bado liko pale pale. Ndoa bana, ndoa ipo, na tunafahamu kwamba Diamond alizungumza na kusema kwamba ndoa yake itakuwa ni kubwa sana. Hiyo sherehe itakuwa ni babu kubwa, kwa sababu uwanja ambao utatumika kwa wageni wote ambao utaalikwa ni uwanja wa Taifa. Sasa uwanja wa Taifa ule wa mpira ni mkubwa sana. Kwa hivyo hata wewe pia unaweza ukaenda katika harusi ya mzee mzima Diamond ambayo ataifanya na Zarithebosslady. Naweza kusema kwamba ni harusi ambayo itakuwa ni kubwa sana. Ukiangalia ukubwa wa Diamond lakini pia ukiangalia ukubwa wa Zarithebosslady kwa sasa, basi harusi hiyo watakaohudhuria ni watu wakubwa sana tena sana duniani kiujumla. Ni Issue ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa mkubwa zaidi, na kwa sababu ni ahadi ambayo waliahidi hawa wawili Zarithe Bosslady pamoja na mzee mzima Diamond, basi swala hili kila mmoja amekuwa akilisubiria kwa mkubwa zaidi. Tukirudi nyuma kidogo kuhusiana na Zarithe Bosslady pamoja na mzee mzima Diamond, katika mahusiano yao ya hapo mwanzo, kuna vitu vingi sana ambavyo waliahidiana na kusema kwamba hivi haviwezi hata siku moja kuacha kutimia, lazima vitimie kwa sababu tumepanga sisi ambao tunapendana. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba ishu hii kila mmoja anaishuhudia. Bwana Diamondplatnumz amekuwa na mahusiano mazuri sana na Zarithe Bosslady kwa muda mrefu sana, na kipindi hicho mahusiano yao yalipamba moto, ijapokuwa mwisho wa siku kuna mtu ambaye aliingilia mahusiano yao. Katika video ambazo zimepita nilikueleza mtu ambaye alihisiwa kama mtu ambaye aliharibu mahusiano ya Zarithe Bosslady pamoja na mzee mzima Diamond. Kila mtu alitoa maoni yake katika posti ambayo ilipostiwa na Uncle Shamte na kuweza kuzungumza kwake kwamba mtu fulani bana ndiye ambaye alivunja haya mahusiano. Lakini sio issue kubwa sana ambayo kwa siku ya leo tutazungumzia, kwa sababu mahusiano haya yamerudi kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani, yalikuwa ni maombi ya watu wengi sana. Bwana Zarithe Bosslady miaka kadhaa iliyopita aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye pamoja na mzee mzima Diamond watapendana milele kwa sababu ni watu ambao wanapendana, hawajakutana kwa bahati mbaya. Lakini pia kingine ambacho alikisema ni kwamba ameamua kuzaa watoto wawili mfululizo, kwa maana kwamba anahitaji kuishi na mzee mzima Diamond kwa muda mrefu. Yani hahitaji tena kwamba eti azae zae nini na nini, anahitaji kuzaa watoto, ibaki tu kazi ya kulea na vitu kama hizo. Na ndio kitu ambacho Zarithe Bosslady alikifanya, aliweza kuzaa watoto, kilichobaki ni kuweza kulea tu. Kwa sasa tunajishuhudia jinsi ambavyo malezi yalivyo, watoto wamekuwa ni wakubwa na vitu kama hizo. Kwa hivyo Zarithe Bosslady anasema kwamba kwa upande wa Diamond yeye alijitolea maisha yake yote, na akasema kwamba anaweza kumzalia watoto wote wale ambao yeye atawataka, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda, ni mtu ambaye namkubali kinomanoma. Zarithe Bosslady alifunguka hayo kipindi hicho, na ni mambo mpaka sasa tumeshuhudia kwamba yanaonekana kwamba anaonyesha upendo mkubwa sana kwa mzee mzima Diamond. Ni kwamba anahisi yale yote ambayo aliyazungumza kipindi cha nyuma kwamba hakudanganya. Aliongea ukweli kabisa kwamba yeye anamkubali sana Diamond na yuko tayari kufanya vyovyote vile ambavyo Diamond atahitaji. Na tumeshuhudia jinsi gani ambavyo kwa sasa wanaishi kule Afrika Kusini. Ni familia ambayo imekuwa na furaha sana, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa wakifurahia kuiona familia hii ikiwa na furaha. Naweza kusema kwamba Zarithe Bosslady kwa sasa baada ya kuhamia mjengoni kwa mzee mzima Diamond, furaha imekuwa ni kubwa sana. Wengi wanasema kwamba hii ndio furaha ambayo tulikuwa tunahitaji kati yenu nyie wawili, Zarithe Bosslady pamoja na mzee mzima Diamondplatnumz. Bwana, hii imekuwa ni kubwa sana, maana unaipata kupitia Zedee Media. Kwa hivyo we mgeni ambaye bado hujasubscribe, ni kwamba hujachelewa. Gusa maandishi yako hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.